DW Maoni.
Naam, ni wasaa mwingine wa kukisikiliza kipindi cha maoni kwenye meza ya duara. Heri ya mwaka mpya msikilizaji. Natumai hujambo hapo ulipo. Kumekuwepo na matukio ya utekaji nyara katika maeneo mbalimbali kwenye nchi za Afrika Mashariki kama huko nchini Kenya na Tanzania. Matukio hayo yamesababisha hofu miongoni mwa watu wa nchi hizo. Wanasiasa hasa wa upande wa upinzani, wanaharakati na mashirika ya haki za binadamu yanavituhumu vyombo vya dola kwa kuhusika na matukio hayo. Na wakati huo huo wanazitaka serikali za nchi hizo zichukue hatua kukabiliana na watu wanaotuhumiwa kutenda uhalifu huo. Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya imesema hadi hivi karibuni watu 82 walikuwa wametekwa tangu kumalizika maandamano yaliyofanywa na vijana kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Na matukio zaidi ya utekaji nyara yameripotiwa nchini Tanzania. Taasisi ya Mwalimu Nyerere ilitoa tamko ambalo linataka kiongozi wa nchi hiyo Rais Samia Suluhu apewe taarifa sahihi na idara za ulinzi na usalama juu ya watu wanaotoweka. Waliotekwa nchini humo ni pamoja na wanasiasa, waandishi wa habari na wananchi wa kawaida. Je, nini kimesababisha hali hiyo katika nchi hizi mbili? Kwa nini watu wanatekwa nyara? Kwa nini wengine wanapotezwa na kuuliwa? Maswali hayo na mengine yatazingatiwa kwenye meza hii ya duara na wataalamu wetu kutoka Kenya na Tanzania. Na sasa msikilizaji, napenda kukutambulisha kwa wataalamu watakaoshiriki kwenye maoni meza ya duara leo hii. Profesa Herman Manyora ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Vile vile Profesa Manyora ni mwanablogu maarufu, yeye yuko Nairobi, Kenya. Kutoka jijini Nairobi pamoja nasi kwenye meza hii ya maoni tunaye Mwanaisha Chidzuga. Yeye ni naibu msemaji wa serikali ya Kenya. Nimebahatika kumpata Dr. Anna Henga, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na kwa mara nyingine tena kwenye kipindi hiki cha maoni tumejumuika naye Sada Mohamed Omar, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na hasa masuala ya vijana. Yupo jijini Nairobi, Kenya. Na mimi msikilizaji ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Kwanza kabisa ningependa kupata maoni yenu juu ya swala hili la utekaji watu. Ni kitu gani kinachosababisha matukio hayo ya utekaji nyara kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi wangu? Profesa.
Nafikiri katika nchi yetu ya Kenya watu wanasema kwamba hawa vijana ambao wanatekwa nyara ni wale ambao wanaikosoa serikali, hususan wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii na mbinu mpya AI labda kumdhihaki rais na viongozi wengine, na wanakosoa serikali kutokana na mambo mbalimbali. Hapo awali ilikuwa ni miswada ya kuleta kodi nyingi na gharama zingine. Na hivi punde wanaikosoa serikali si kwamba tu gharama ya maisha iko mbele na iko juu zaidi, pia wanaikosoa serikali kwa sababu inatumia nguvu kuliko kiasi kupambana na wakinzani wao, kwamba serikali inawashika watu ovyo ovyo, inawatesa wengine, kwamba kuna wale wameuawa, kwamba kuna wale ambao wanatekwa nyara, na hali hii basi inazaa hali nyingine kama hiyo.
Nimpe nafasi nafikiri Dr. Anna Henga naye atupe maoni yake kutoka Tanzania.
Asante sana. Kwa kweli swala la utekwaji, watu kupotea, watu kutoweka Tanzania limekuwa kubwa sana kwa sasa na linakuwa, na mara nyingi limekuwa pindi ambacho ni cha mwaka kabla ya uchaguzi na mwaka wa uchaguzi. Kwa mfano kwa Tanzania mwaka 2024 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, matukio yalikuwa mengi sana. Mpaka mwezi wa saba tulikuwa tuna matukio 83. Lakini mwaka huu tunategemea pia yanaweza yakawepo, kwa sababu miaka ya uchaguzi huwa ni miaka ambayo watu wanapotea, na mara nyingi wanakuwa ni wanasiasa wanaotoa maoni mbadala na serikali iliyopo au chama kilichoko madarakani, lakini vile vile asasi za kiraia. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya tafiti mbalimbali na wanaonyesha mianya iliyopo kwenye masuala ya utawala wa sheria na katiba. Kwa hiyo wanapoonyesha vile, wanaonekana kama na wenyewe ni wapinzani, wanachanganywa kwa wapinzani, japo wapinzani kuwa sio tatizo.
Mwanaisha Chidzuga, maoni yako.
Naam, katika swala hili la utekaji nyara Nikizungumza kama naibu msemaji wa serikali ni kwamba taifa la Kenya ukiangalia ni miongoni mwa mataifa ambayo yameendelea zaidi Afrika Mashariki, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo huenda yakuwa yanatokea. Kama serikali ya Kenya sisi hatuna sababu ya kutekeleza utekaji nyara wa raia kiholela. Maafisa wetu wa polisi, kama mtu kukamatwa anakamatwa, kwa tofauti kubwa ya kutekwa nyara na kukamatwa kisheria. Na tunasikitika kwamba kuna baadhi ya visa vimetokea hapa na pale hapa nchini ya kwamba kuna baadhi ya vijana wametekwa nyara ama wanadaiwa kutekwa nyara. La muhimu ni kwamba kisingizio kupitia wanaharakati na baadhi ya wanasiasa wanaonyesha kidole cha lawama kwa serikali, ili mradi hata wale walioachiliwa juzi, vijana wanne waliokuwa wanadaiwa kutekwa nyara, walipoachiliwa juzi hakuna hata mmoja wao aliyesema alitekwa nyara na maafisa wa polisi. Maana na sisi kama serikali tunasaidia uchunguzi kuhakikisha kwamba wale vijana wanatuambia, watupatie habari zinazostahili ili tuweze kuendeleza uchunguzi ule. Na vile vile kuna madai ambayo ni potofu, maana kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wanadaiwa wametekwa nyara, wazazi wao wametoa arifa wakisema walipatikana, wengine wasema walikuwa walipata ajali barabarani wakapatikana kama ameuawa kupitia ajali barabarani, mwingine alikuwa amezama katika kidimbwi cha maji. Unaona, lazima tuwe waangalifu sana pale tunapotumia maneno ya kwamba huyu anatekwa nyara ama huyu anapotezwa. Sio kila jambo linatokea ni la uhalifu kwa kutekwa nyara. Kuna baadhi ya vijana mitandaoni siku hizi mtu hujipoteza yeye mwenyewe tu, lakini kama serikali ya Kenya, na mmemsikia rais wetu wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto akisema serikali yetu hatuna sababu, na amelipinga swala hilo kwamba tunateka nyara vijana. Tunafuata sheria, wale ambao wanakiuka sheria wanakamatwa kupitia mkondo wa kisheria na kufanyiwa uchunguzi wa kisawasawa. Maana katika katiba ya Kenya kuna uhuru wa kujieleza, na uhuru wa kujieleza hapa Kenya mtu hajazuiwa kuzungumza vile anavyotaka, lakini tunawaambia wawe waangalifu kwa vipimo, wasipitilize. Maana katika swala la utekaji nyara kuna baadhi ambao wanateka advantage ya maneno yanayotumika ya utekaji nyara kutekeleza uhalifu ule, kwa sababu wanasema kidole cha lawama itaelekezwa kwa maafisa wa polisi ama maafisa wa kiserikali. Kwa hivyo tunakemea swala la utekaji nyara, na rais amesema wazi wazi wale ambao watahusika, awe ni afisa wa serikali au ni Mkenya wa kawaida ambaye atahusika na utekaji nyara, ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Idara zote zimepatiwa amri hiyo kutotekeleza masuala haya ya utekaji nyara kwa vijana au Mkenya yoyote yule kwa ujumla.
Bi Saada, kutokana na hayo aliyoeleza naibu msemaji wa serikali ya Kenya, inawezekana kubainisha mtindo unaotumika au aina ya watu wanaohusika na uhalifu huo?
Kwa maoni yangu ni ngumu kubainisha, kwa sababu kuna wanaofikiri kwamba ni idara za serikali zinahusika. Upande mwingine tunashuhudia kwamba kuna watu ambao wanatekwa nyara na makundi fulani kwa sababu mbalimbali. Ni vigumu kutambua muundo wa uhalifu unaotendeka na mbinu zao ni aina gani mpaka zinapojidhihirisha.
Profesa, wewe unasemaje?
Jambo hili la kutekwa nyara, wengine kuuawa, si jambo la mzaha, si jambo la kuchukulia hivi hivi. Kwa hivyo ninatumai kwamba natarajia kwamba serikali kupitia kwa naibu ya msemaji ni lazima matamshi yao yaonyesha kwamba wanajua hili swala ni nzito na ni nyeti. Kuna familia ambazo zinaumia, kuna watu ambao wamepoteza wapendwa wao, kuna watu ambao hawajui vijana wao wako wapi, kuna wale wengine wamepatikana hivi juzi. Kwa hiyo matamshi yao ya kuzingatia kwamba ni swala gumu sana, na kidogo kuwasikiza wasemaji wa serikali wengine wanenaji ni kama wanalichukulia kama jambo la mzaha, kwamba vijana wengine walikuwa wamejificha katika wapi, wengine sijui walikuwa wanafanya hivi. Sidhani mimi ni jambo nzuri serikali kusema kama kwamba hawajui hili swala lina uzito kiasi fulani. Sisemi serikali inahusika hata kamwe, sisemi hivyo, lakini uzito wa hili jambo siusikii wakati serikali inaongea. Na kama kweli wanakubali watu wanatekwa nyara, hawa wa serikali hawa, na watu waambii ni nani anateka watu nyara, viongozi na pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama, idara za usalama, kama hawawezi kushika mtu hata mmoja ambaye ameteka Mkenya, ni kama wanaambia Wakenya kwamba serikali kuongoza tumeshindwa, jambo la usalama hatuliwezi. Maanake huwezi kusema si serikali imewateka vijana hawa nyara, ili hali hautuelezi ni nani anawateka nyara. Hata mtu mmoja ameshikwa akiwateka nyara, huyu ndio anaharibu jina la serikali kwa kuteka Wakenya nyara. Huyu mmoja tumeshika.
Unaona bwana? Kwa hivyo mimi nasema serikali wanapoongea pamoja na hata huyu Mwanaisha Chidzuga ambaye ni mtu hodari, shida ni kwamba hawaonyeshi uzito wa hili swala. Na waomba wanapoongea waonyeshe kwamba hili swala lina uzito, kuna watu wanaumia, kuna wazazi hawalali, na wanapolizungumzia wasijaribu kulichukulia mzaa mzaa hivi.
Bi Mwanaisha, kwako kuhusiana na madai juu ya kuhusika kwa serikali na matukio ya watu kupotea, tuhuma hizo zina msingi wowote?
Naam. Wajua, jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya ama kila mwananchi hali yake ya usalama inalindwa. Na kama vile vile wazazi wanavyosikitika, pia serikali ni wazazi, na tunasikitika zaidi kuona wazazi wanalia wakiwa na wasiwasi kwa sababu hawajui watoto wao walipo. Sidhani kwamba kama alivyosema profesa hapo ya kwamba hatulichukulii swala la utekaji nyara kwa uzito unaostahili, na rais mwenyewe wa taifa amekuwa mstari wa mbele kusisitiza kwamba swala hili lazima lifanyiwe uchunguzi na hatua kuchukuliwa. Wajua hapa Kenya mtu anapopotea unapiga ripoti katika kituo cha polisi, uchunguzi unafanywa, aidha ni kwa siku moja, siku mbili, ingine inachukua hata miaka mtu kutafutwa, depending na circumstances ya yule mtu vile pale alipopotea. Kwa hivyo tumekuwa tukipokea arifa za vijana ambao wamepotea, wengine hata ni watu wazima, wanawake wamepotea, na tumekuwa tukifanya uchunguzi, na baadhi ya matokeo ya uchunguzi, mkumbuka kumekuwa na visa vya wasichana wakipatikana wameuawa na kufungwa katika magunia. Uchunguzi ule uliofanywa baadhi ndio ulipeleka kujua wasichana wale wametupwa katika mahali fulani, na hatua zikaanza kuchukuliwa, ikiwemo baadhi kutiwa mbaroni. Masuala haya utekaji nyara, hivi visa vya juzi, maana sasa kwenda mbali sana. Wazazi walipiga ripoti katika vituo vya polisi, maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya uchunguzi na kuwafuatilizia wako wapi na wapi, hadi hatimaye wakaweza kupatikana katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini wakiwa hai, wengine kuangalia afya yao. Wanakaa watu ambao pengine walikuwa wanaketi raha mstarehe, wakipewa chakula wenyewe kusema katika vyombo vya habari, alafu akiulizwa hata zaidi, je, unaweza kuelezea zaidi? Wanasema hawezi kuzungumza. Sasa sisi kama serikali, jukumu letu kubwa kama nilivyotangulia kusema ni kuimarisha usalama. Wakenya wanasema tunataka kuona uchunguzi ufanywe kwa haraka, hatua kuchukuliwa kwa haraka, watu kutiwa mbaroni kwa haraka. Haraka haraka haina baraka, uchunguzi uchukua muda. Tupeni muda kama serikali, tufanye jukumu letu, tufanye uchunguzi, tuweze kujua wahusika ni kina nani, na mara tu tutakaowajua ni kina nani wahusika wakuu, wawe wapo ni maafisa wa serikali au ni wanasiasa au ni watu binafsi, na wahakikishia Wakenya na ulimwengu kwa ujumla kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa kukomesha shughuli hii ya utekaji nyara. Maana kwa mfano serikali imesemeshwa na wapiga kura, hawa wanaotekwa nyara ni wapiga kura wetu. Ina manufaa gani kwa serikali kuwateka nyara wapiga kura wake? Kwa hivyo pia tuwe waangalifu zaidi, maana kuna masuala ya false information, misinformation, baadhi ya wanaharakati kuteka advantage ya hawa vijana wadogo, kuwapatia hela kidogo waweze kujipoteza, wajifiche mahali kisingizio wameteka nyara ili waweze kulipwa fedha fulani. Na wasihi wa Kenya vijana wasikubali kutumika vibaya na wanaharakati na wanasiasa kusukuma ajenda zao za kisiasa wakiwatumia wao. Maana yule kijana ambaye mzazi wake alikuwa analia wazi wazi kati mbele ya mahakama akiuliza mtoto wake yuko wapi, ilhali kama mathalan mwanaharakati anadaiwa kumchukua mtoto yule na kumlipa pesa kumweka kona fulani ili kusukuma ajenda fulani ya kisiasa. Tuweni waangalifu. Kuna wengine walijiandikisha wana wazazi wao wanalia, ama kwenye mitandao wanasema ati kijana alitekwa nyara. Baada ya siku mbili msichana anajitokeza akisema mimi niko nyumbani, ile habari mnayoiona sio mimi, ni mtu ambaye simjui ametumia picha yangu.
Lakini
Lakini vile vile tuweni waangalifu, tuchague ya kweli na propaganda.
Bi Mwanaisha
Naam.
amesema hapa Profesa Herman Manyora na pia Dr. Anna Henga kule Tanzania, amesema matukio haya mara nyingi yanawakumba wale ambao wanaonekana kuikosoa serikali. Sasa sijui tamko rasmi la serikali ya Kenya ni lipi?
Sasa unajua hapa nchini Kenya hatuwalengi wale wanaoikosoa serikali. Ingekuwa ni kulenga wanaokosoa serikali, tuko na watu vigogo watajika, maafisa wa upinzani, wanasiasa wakuu ambao kila kukicha wanaikosoa serikali kupitiliza, na hadi kufikia sasa wako huru, wanatembea mitaani wakifanya shughuli zao, wakizungumza na vyombo vya habari, hakuna aliyetiwa mbaroni hata mmoja. So ya nini ufuate wale wadogo? Iwapo serikali ya Kenya ingekuwa na nia ya kukandamiza uhuru na demokrasia kwa kuwateka nyara watu, basi watu wa kwanza wangekuwa ni wale ambao wako very vocal na kila mtu anawaona, mnawajua katika mitandao, katika magazeti, vyombo vya habari, wako huru, wanafanya shughuli zao. Hawa ni vijana wadogo na tunaelewa wanatekeleza uhuru wao wa kujieleza, Lakini tunasema kama serikali iwe na vipimo, ndio wanasiasa ambao wana nia mbaya wasichukue advantage ili kuharibia jina la serikali, wakisema kwamba tunawakandamiza ama kuwadhulumu wale ambao wanapinga serikali. Watu wanatukana rais wa taifa letu la Kenya, amechorwa vibonzo akiwa ndani ya jeneza, amechorwa vibonzo, vitu vingine tofauti tofauti, maneno ya kudunisha taifa la Kenya, lakini hakuna aliyetiwa mbaroni na serikali.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuweni waangalifu ili tusichanganye porojo na uhalisia wa mambo, tukawacha wahalifu wakapitia hapo katikati kudunisha hadhi na vile vile kuwateka nyara watoto wetu.
Daktari Anna Henga, huko nchini Tanzania, manake mambo ni kama yalivyo kwenye nchi jirani ya Kenya. Madai juu ya serikali au vyombo vya dola kuhusika na utekaji wa watu yanatolewa kila kukicha. Je, mbali na matukio haya kutajwa kwamba mara nyingi yanatokana na sababu za kisiasa, Daktari Henga, unadhani zinaweza kuwepo sababu nyingine?
Asante sana. Nimefurahi kwamba nimeongea baada ya Bi Mwanaisha, kwa sababu nilikuwa ninatamani niongee wakati anaongea, sababu ni majibu ambayo tumekuwa tukiyapata ya namna hiyo hiyo pia Tanzania, kwamba serikali haiwezi kuteka mtu, serikali haiwezi kumficha mtu, bali ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ni kweli matukio tunayopokea sisi ni kwamba asilimia kubwa ya wanasiasa, wanaharakati, lakini pia ya uhalifu wa kawaida pia yapo. Uhalifu wa kawaida ila ni asilimia ndogo sana, ni chini ya 10% ya uhalifu. Tunataka kumteka mtu aweze kuchukua pesa, aweze kufanyaje, ni chini ya 10%, lakini 90% ni matukio yanayohusishwa na siasa. Sasa kwa Tanzania, sijui kwa nchi zingine, kwa Tanzania ni ngumu kutenganisha siasa na kwa nini? Kwa sababu kwetu mwanasiasa huyo huyo ndio kiongozi wa serikali. Kwa mfano waziri kwetu hapa ni mbunge pia. Ni mbunge, yuko jimboni, anagombea, ni mwanasiasa kabisa, ni mtumishi wa serikali kabisa. Kwa hiyo ngumu kumtenganisha. Kwa anapofanya huwezi kutenganisha kwamba sasa amefanya kama chama, amefanya kama waziri. Na kwa Tanzania kwa mfano asilimia kubwa chama ambacho kinatawala ndio kina asilimia kubwa hata bungeni. Kwa hiyo ndio maana unaposema serikali tunamaanisha hao watu wako pia kwenye siasa, wako kwenye majimbo, lakini pia wako serikalini. Na ya kujiteka hayo tumekuwa tukiambiwa kwamba mnajiteka, labda matukio machache 10% ya uhalifu inawezekana, lakini 90% kwa kweli ni wanakuwa wametekwa haswa. Mimi ninavyokuambia, wafanyakazi wangu mimi mwenyewe ofisini kwangu wameshawahi kutekwa mara nyingi tu, wametekwa na wamepatikana mahali pabaya, wamepigwa, wameumizwa kabisa kabisa kabisa. Sidhani kama mtu atajiteka afu akuta amezimia, anataka kufariki kabisa, huyo amejiteka.
Bi Sada, tatizo hilo unaona hadi kufikia sasa limefikia ukubwa wa kiasi gani katika pande zote?
Tatizo ni kubwa, ni kubwa sana, kwa sababu halianza leo. Ni kitu ambacho kiko toka muda, kwa tuhuma kwamba ni kwa sababu za kisiasa ama ujambazi ama kibinafsi. Ila kwa maoni yangu ni swala ambalo linahitaji ufumbuzi wa haraka, sababu kadri na siku zinavyoenda, yani matukio yanazidi. Lakini niseme kama rais wetu tunampongeza sana kwa kuahidi kuchukua hatua za kukabili hili swala, yani niseme uhalifu, na natumai pakubwa kwamba serikali yake itafanikiwa. Au ndio maombi yangu.
Profesa, nini hasa kifanyike ili tuweze kukipatia jibu kitendawili hiki?
Kikubwa ni kwamba serikali ikubali kuna shida. Unajua kuna shida na serikali inahepa. Unasikia majibu ya mwenzetu pale, wanazidi kusema kwamba watu wanaweza kuwa hata wanajiteka nyara. Vipi mtu atajiteka nyara, ajifiche na ajiumize, hata ajiue? Unajua ndio unasema sasa wakubali kuna shida na ili swala walichukulie uzito unaostahili na tutafute majibu. Na serikali kwamba inaweza kuwa inawafuata hawa vijana, hawamfuati Manyora, manake Manyora hana shida yote na serikali, anasema yake na kwenda. Hawa vijana, ukikumbuka mwezi wa Juni mwaka huu, wakati wa Gen Z maandamano yale, ilionyesha wazi kwamba hatari kwa serikali sio kwa watu kama sisi, hatari kwa serikali ni hawa vijana. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba serikali inafikiri ikiwafinya itawatia uoga. Mimi kama mzee na washauri wana serikali kwamba hawa watu hawajui uoga, sio kama sisi, hawakukulia katika misingi ya uoga. Hauwezi kuwatisha hawa watu, tuwaongeleshe kama watoto wetu. Shida sio haya maneno vijana wanasema, shida ni ile shida inafanya vijana wasema wanavyosema na wafanya wanavyosema. Kama kuna matatizo ya kiuchumi tuyatatue. Kama gharama ya maisha iko juu, tujiulize kama Wakenya, je, tunaweza kupunguza kwa njia gani?
Kama kuna kodi ambazo tunaweza kupunguza, jamani, tupunguze, gharama ya maisha irudi chini. Hiyo ndio jibu. Jibu sio kutisha vijana, kuwatia hofu, manake utatia mimi hofu. Hawa vijana wetu huwezi kuwatia hofu, na Mwanaisha Chidzuga anajua vizuri kabisa. Manake hata tukiwafinya namna gani na hizi shida hatutatui, bado watajitokeza na hatimaye nchi itapoteza, wazazi watapoteza watoto wao, nchi itapata aibu. Kwa hivyo jibu ni hiyo kwamba tuchukulie jambo hili kwa uzito na tutafute kiini cha shida ambayo inafanya vijana watenda wanayotenda, ambaye kwa hakika mengi si mazuri.
Jibu lako Bi Mwanaisha Chidzuga, naibu msemaji wa serikali ya Kenya. Pana haja ya kuwashirikisha wananchi katika juhudi za kulitatua tatizo hilo?
La kusisitiza, na hilo ndio swala ambalo tunafanya kama serikali, ni jambo kuwahusisha wananchi, tukiwaambia wazazi, wafundisheni watoto wenu maadili mema ili wasiweze kuhusika na masuala ya uhalifu. Nasikitika kumsikia Mkenya mwenzangu Profesa Herman Manyora akisema ya kwamba serikali halichukulii swala hili kwa uzito, hachukulii masuala ya gharama ya maisha, ajira kwa vijana. Tumeweza kukamilisha orodha ya vijana 10,000 kuwapatia nafasi za ajira ughaibuni ambao wanasimamiwa na serikali kwenda mataifa ya kigeni kufanya kazi. Katika masuala ya gharama ya maisha, kama serikali ya Kenya chini ya uongozi wake William Samoei Ruto, bei ya bidhaa imeshuka. Masuala ya hela za wanafunzi kwenda shule, na yeye ni profesa, tuko na mpango maalum na anaujua ambao tunalipia karo za wanafunzi kwenda vyuo vikuu, haswa kwa wale ambao hawajiwezi, wengine wanalipiwa hadi 95%. Katika masuala ya kusema sisi hatuwasikilize, tunafuata vijana wadogo badala ya wale wakubwa, kwa nia gani? Kwa manufaa gani? Ameleta masuala ya Gen Z. Sisi kama serikali tulijua wale vijana si nia yao kuleta vurumai hapa nchini, walikuwa wanatumika na watu wengine wenye hela kujaribu kupindua mienendo mema na sera nzuri za serikali kupitia vijana. Kwa hiyo sisi hapa serikali yetu ya Kenya Kwanza imesimamishwa katika nia za vijana na Wakenya wa viwango vya chini, wanabodaboda na mama mboga. Kwa hivyo hatuwezi kuwadhulumu vijana hao. Mimi nawasihi tu vijana na Wakenya wenzangu kwa ujumla, swala la usalama sio swala la kuingiziwa siasa kama vile wanasiasa akiwemo profesa hapa anavyozungumza, kuchezewa siasa usalama wa taifa, kuchezea siasa usalama wa vijana, kuchezea siasa maendeleo na hadhi ya taifa. Unasema imetosha, tusikubali watoto wetu watumike vibaya. Ndio maana sisi kama serikali tunasema hatutalala hapa, hatutasema tuwache wanasiasa watumie vijana wetu vibaya. Tutasimama na vijana wetu, tufanye uchunguzi na wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Wanasema ukweli hata kwa kuchelewa, lakini hatimaye hudhihirika. Kwa hivyo tusichanganye mambo mawili, maana tukisema tunachanganya haya tutafanya wahalifu ambao wanateka nyara watu na kuwadhulumu wapite bila kuchukuliwa hatua. Tuache kutumia maneno ambayo yana uzito kupita kiasi, ambayo inaleta msisimko, ilhali maana na taswira ya ukweli sivyo ilivyo. Kwa mfano, mkisema afisa wa polisi ama serikali ndio inateka nyara, ilhali afisa yule yule wa polisi unamtarajia atoke aende akakutetee, yule ni binadamu. Itakuwaje? Maana atakwenda kutetea akutafutie mtoto wako, kesho utamwambia yeye ndio amfanya nini, amemteka nyara. Sheria za Kenya ziko wazi, ukamatwa na afisa wa polisi baada ya masaa 24 lazima ufikishwe mbele ya mahakama ili maamuzi ama uchukuliwe hatua kupitia mahakama. Baada ya masaa 24 kama hakuna kesi unaachiliwa kwenda. Kama ni zaidi ya masaa 24 hujapatikana, piga ripoti katika kituo cha polisi, tuanze uchunguzi rasmi. Lakini hii ya blanket accusation, tunafanya wahalifu wanaishi miongoni mwetu, wanachukua wasichana wetu, vijana wetu, wakiwapoteza. Kisingizio wanasema mwanasiasa atalaumiwa, serikali italaumiwa. Umuhimu ni ushirikiano. Vita dhidi ya uhalifu, utovu wa usalama unahitaji ushirikiano mkubwa kati ya vyombo vya habari, serikali, wananchi wenyewe. Tusikubali kuchezewa siasa na usalama wa taifa.
Daktari Anna Henga, hebu tuangalie mifumo ya tehama, tuangalie uhuru wa kujieleza kwa ujumla wake, tuangalie mitandao ya kijamii. Yote haya yanaweza kuwa yanachangia matukio haya.
Inachangia, lakini naomba pia niongezee point moja hapo
Tafadhali.
kwa Bi Mwanaisha kwamba kuna sio kwamba tuna normalize maneno makali ya kawaida, bali nahisi kwamba tunafanya kitu kiwe cha kawaida cha utekwaji kiwe cha kawaida utakaposema kwamba ni uhalifu wa kawaida, kwa sababu kwa kwetu Tanzania polisi anaweza akakuteka kabisa, anakuteka na tuna matukio Tuna matukio kabisa yapo na kesi nyingine tunaendelea nazo, na anakuteka anatumika na mwanasiasa, na kama nilivyosema mwanasiasa huyo huyo ambaye pia yuko serikalini. Kwa hiyo ndio maana inakuwa hamna tofauti kutofautisha sana. Sisemi jeshi zima linatumika la polisi, lakini wapo maafisa wanaotumika katika kuteka watu. Kuna tukio lilitokea miezi kama 5 iliyopita, mtu amekuwa arrested na polisi sehemu inaitwa Tabora huko. Amearestiwa kabisa na polisi kabisa, ambaye akajitambulisha kabisa na kila kitu. Na aliteka basi zima, akasimamisha, akamchukua yule mtu alivyoonekana amefariki. Kwa ni kesi ambazo tunaendelea kuzifuatilia. Kwa hiyo haya matukio yapo na hatuwezi kujidanganya kwamba hayapo kwa kusema hayapo. Cha muhimu ni kuyashughulikia, cha muhimu ni kuyafuatilia kesi moja moja, chanzo mpaka chimbuko, tujue nani amefanya hilo tatizo ili aweze kuingiza kwenye mikono ya sheria. Sasa tukija kwenye teknolojia, teknolojia inachangia na inachangia vitu chanya na hasi. Kwa chanya inachangia kwamba taarifa zinafika kwa haraka. Anapokuwa ametekwa mtu, kwa mfano juzi kuna mwanasiasa mmoja alitekwa kijana, mara moja akatuma ujumbe mfupi, watu wake wakamwona ama wanasheria wake wakajua yuko wapi, kelele zikapigwa, akaonekana ametupwa mahali sehemu fulani, akapelekwa hospitali. Kwa hiyo angalau mitandao inasaidia kwa kutoa taarifa. Lakini mitandao pia inafanya, isipotumika vizuri, inafanya pia hali iwe mbaya zaidi, kwa sababu mtu ana taarifa zake zinadukuliwa, anajulikana yuko wapi, wanaweza kumshika na kumkamata kirahisi zaidi. Kwa hiyo hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya uhalifu uendelee. Lakini pia ukitokea kwamba taarifa imetolewa kwa wakati kwenye mitandao kabla hajadhurika, basi ni rahisi zaidi kuweza kumpata yule mtu na kuweza kumwokoa.
Bisada, wewe unasemaje? Unawaambiaje vijana wenzako kuhusiana na swala hili la kutumia mitandao ya kijamii?
Katika kutumia mitandao ya kijamii ni kwamba tusipende tu kutumia mitandao ya kijamii kwa kuchafuliana majina ama kueneza uvumi ambao sio. Nadhani desturi na adabu ni kitu ambacho kiko na sisi, kiko ndani yetu sisi Afrika, lakini tunapojisahau na tunaona tunachokifanya labda sisi ni sawa, alafu yule mhusika unakuta labda hata kama unakueleza jambo lakini unaeleza kwa njia ama desturi ambayo sio. Kama ni kuhusiana na masuala ya mitandao ya jamii, nadhani tunafaa tuitumie katika kuboresha amani, utulivu, tuelimishane yani katika vitu ambavyo vinafaa, si kwenda njia ambayo sio, alafu sheria zikichukuliwa tuanza kulaumu serikali. Mimi naona yani tunafaa tutumie tu mitandao ya jamii vizuri.
Profesa, vyuoni huko mnakuwa mna wasaa maalum wa kuzungumza na vijana, kuwashauri?
Nafikiri kwa bahati mbaya ni kwamba vyuo siku hizi vina idadi ya wanafunzi na wafanyikazi na wahadhiri ambao haiwezekani watu kuwa na vikao kama hivyo, ila tu watu wanajumuika katika mitandao, katika ma WhatsApp groups na mambo mengine, na katika mihadhara. Bila shaka kuna mawasiliano. Watu kama sisi ambao tunaelewa nchi inatoka wapi, ulimwengu unaenda wapi, umetoka wapi, tunaambia jamani, nchi hii ni yenyu, mkiichoma ni nyinyi ndio mnaumia. Sisi wazee tunaondoka. Mimi katika YouTube yangu, mimi katika mihadhara, mimi mara nyingi ni mwenye kuambia wanafunzi kwamba wao ndio wana stake kubwa katika nchi hii, na nchi ikiporomoka wao ndio wataumia kuliko mimi. Lakini unajua kinachonikera mimi ni kwamba watu wanapokuwa serikalini wote kwa ujumla wanafunikwa na blanketi nyingine uso ambayo na macho hawawezi kuona hata jambo ambalo kila hata mtoto mdogo analiona. Mwaka 1990 waziri wa mashauri ya nchi ya kigeni wa Kenya alitoweka kwa muda fulani, akaanza kutafutwa. Alipopatikana, maskini ya Mungu, alikuwa ameuawa Daktari Robert Ouko. Chief Government Pathologist alipokwenda kukagua mwili akasema huyu jamaa amejiua huyu. Sasa watu wanauliza, huyu bana alijipiga risasi akajivunja vunja miguu na hatimaye akajichoma. Unaona, hapo ndio na msihi mwenzangu, nchi hii ni yetu sisi sote. Nchi ikichomeka hakuna yule atapona, sisi sote tunaumia. Kwa hivyo mambo ambaye ni wazi tukubali yako wazi, mambo yakiwa mabaya tuseme enyewe kuna watu wamekiuka mpaka. Mimi najua kwa mfano kuna watu wamekufa katika taifa hili la Kenya, viongozi mashuhuri. Hata Kenyatta alistuka kwambia kwamba huyu amekufa, kila mtu anafikiri Kenyatta amemuua. Kuna watu ambao katika kizungu tunasema overzealous. Kuna kuwa na maafisa labda wanaona mkubwa anachokoswa, wanafikiri wanamsaidia kwa kuchukua hatua fulani fulani. Ni lazima tuwakemee, lakini kwanza tukubali kuna tatizo hili lipo.
Kuna vijana wanatekwa nyara, hata kama kuna mmoja ametumia hiyo nafasi kutoroka nyumbani akajibanza na msichana wake katika BNB, huwezi kulitaja hilo, manake katika communication watu watashangaa unasema nini, pamoja na kwamba kunaweza kuwa na ukweli ndani, kuna kijana amejificha, manake they come out looking extremely.
Wacha tumpe nafasi basi Bi Mwanaisha Chidzuga naye ajieleze, naibu msemaji wa serikali.
Asante.
Je, serikali ya Kenya inachukua hatua gani kukabiliana na uhalifu huo wa utekaji? Tunajua kwamba Rais William Ruto ametoa tamko juu ya tatizo hilo na ameahidi kwamba atalipatia ufumbuzi.
Unajua Profesa, tunaelewana sana, ndio maana anasema mambo akiingiza utani, mregeshe nyuma kumkumbusha pengine nilipomwambia hatukatai kama serikali ya kwamba changamoto zipo, uhalifu upo, baadhi wanachukua nafasi kuwateka nyara vijana wetu, na vile vile masuala yale yale pia ni vizuri tukubali ya kwamba utekaji nyara wa haki upo na ule mwingine ambao unapangiliziwa na watu kwa manufaa yao binafsi upo. Tuwe tunaangalia shilingi pande zote mbili. Nitakuwa ni mrongo mimi nikitetea haina hii hakuna. Tuweke kila kitu wazi paruanja. Lakini namkumbusha Profesa tena, hatuko katika serikali zilizopita. Hii ni serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Rais Daktari William Samoei Ruto aliyeapa na kuhakikishia Wakenya kwamba hakuna Mkenya atakayetekwa nyara. Idara za serikali zipo, tuko na IPOA ambao wale maafisa wa polisi, maafisa wa usalama wanaodaiwa ama kuhusika na mauaji ya kiholela au utovu wa nidhamu ikiwemo utekaji nyara hufanyiwa uchunguzi na kuchukuliwa hatua za kisheria. Profesa hilo analijua. Profesa anajua ya kwamba yes, wakati huo enzi za marais waliotangulia kulikuwa na mambo mengi yakifanyika, na hata sisi Kenya raundi hii generation ya sasa mambo ni mengi, kuna mitandao, mambo hayafichiki na hakuna mtu analazimishwa kusema urongo ili kutetea uhalifu fulani. Tunasema ukweli wa mambo ulivyo. Na vile vile mkuu wa polisi na ujasusi walitoa arifa wakasema hawa vijana hawako na sisi, fanya uchunguzi. Na kabla uchunguzi hujakamilika vijana wale wakafanya nini? Wakajitokeza. Sasa wetu wamewatembelea vijana wale majumbani kwao na familia zao, na tumeanza kuwahoji tujue uhalisia wa mambo ili tukomeshe matatizo haya ya utekaji nyara ambao yanaharibia sifa taifa la Kenya na Wakenya wenyewe kwa jumla. Katika matumizi ya mitandao vile vile, uhuru wa kujieleza upo, lakini bila mipaka. Jamani, mimi ni mzazi na ni mwanahabari, kuna consequences. Kuna wengine wanachukulia kisheria, waende kotini na kushtaki. Hapa Kenya tuko na sheria inaitwa data protection, ambayo ukiweka namba ya mtu katika mtandao bila ruhusa yake unapigwa faini inafika hadi milioni 20 ama unakamatwa na kufungwa jela. Iko sheria ambayo inakulimit wewe kuzungumza. Kumbuka uhuru wako wa kuzungumza una